Kitabu cha Ayubu tunampata mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu, ukipenda Job. Siku moja watoto wa Mungu, yani malaika, wakiwa wamejihudhurisha mbele za Bwana mbinguni, Shetani akatokezea kwenye dirisha. Mungu akamuuliza Shetani, unatoka wapi? Shetani akasema, nimetoka humuhumu, nimekuwa nikizunguka humuhumu na nimemuona mtu mmoja jina lake Ayubu. Huyu mtu anakupenda, anakusifu na kukuimbia, anafanya kazi yako kwa sababu ya mali nyingi uliyompatia, lakini ukimnyang'anya atakutusi, atakutukana na atakuacha hata na kukuacha neno lako. Mkutano ulikaa juu mbinguni, malaika wakiwa mbele zake Bwana. Shetani katoka pale kapita ndani ya dirisha. Mungu kachungulia akamuuliza, we Shetani, unatoka wapi? Mimi nakuuliza. Shetani kasema, nimetoka kuzunguka humuhumu, nimemuona Ayubu mutu wako, mali nyingi uliyompa ndiyo inafanya na kutukuza, lakini ukimnyang'anya yeye atakutupa. Mungu akamwambia Shetani, nimekupa mamlaka, shuka enda katika boma la Ayubu, fanya kila kitu chenye unaweza, nyang'anya yeye mali yote. Lakini mimi nataka nikwambie, Ayubu hataweza kuniacha kwa sababu ni mtu wangu mwaminifu kati ya wanadamu walio duniani.
Ayubu aliteseka sana duniani. Ayubu aliteseka sana duniani. Alimwomba Mungu Baba kamuokoa. Alimwomba Mungu Baba kamuokoa. Ayubu aliteseka sana duniani. Ayubu aliteseka sana duniani. Alimwomba Mungu Baba kamuokoa. Alimwomba Mungu Baba kamuokoa. Ah.
Shetani kashuka kaenda pale shambani akapata ngamia wa huyu Ayubu wakiwa wanachungwa na wafanyikazi wake. Ngamia 1,000 wakiwa shambani wakaibwa. Ni mfanyikazi mmoja tu ndiye alibaki baada ya ngamia kuibwa wote na hata wafanyikazi kuuawa. Yule mfanyikazi akaja nyumbani akampata Ayubu ameketi, akamwambia Ayubu, "Bwana wangu, tulipokuwa tukichunga ngamia, wezi walikuja wakaiba ngamia wote, ngamia 1,000 na wafanyikazi wote waliuawa. Yeah! Ni mimi peke yangu nilibaki kuleta habari." Ayubu kwa magoti, asante Mungu Baba, nilikuja bure na nitarudi bure. Ah. Ayubu akiwa bado anaomboleza ngamia wake, mfanyikazi mwingine akaleta habari. Bwana wangu, tulipokuwa tukichunga kondoo wako 6,000, wanyama wa mwituni sijui walitoka wapi, wakaja wakala kondoo wote, wafanyikazi wote waliuawa, lakini ni mimi peke yangu nilibaki kuleta habari. Lakini Ayubu hakufa moyo, alimrudia Mungu kwa magoti, akasema, Bwana wangu, ninakushukuru kwa sababu nilikuja duniani bure na mbinguni mimi nitarudi bure. Yeah. Akiwa bado anaomboleza hayo maneno, wa jameni, nawaambia watoto wa Mungu, Ayubu akiwa tena ameketi, akasikia habari nyingine, ngano yote ilikuwa kwa shambani, moto sijui ulitoka wapi, ukachoma mashamba yote, wafanyikazi wote waliokuwa shambani walikufa wakauawa, lakini ni mfanyikazi mmoja tu ndiye alibaki kuleta habari. Ayubu akiwa ameketi pale chini akiomboleza vitu vyake, akiomboleza mali yake. Kilichofuata ndicho kilikuwa kizito. Shetani alikuja kaenda katika nyumba ya watoto wa Ayubu wakiwa wanasherekea ile birthday ya mtoto wa kwanza, na kwambia Shetani alishika nyumba kona moja hadi nyingine, kashika nyumba ya pili pale kona, akatingiza nyumba ikazunguka chini. Watoto wote 10 wakiwa ndani ya nyumba, marafiki zao na wafanyikazi, ukuta uliwaangukia nao wakafa wote. Ni mfanyikazi mmoja tu ndiye alibaki kuleta habari. Akampata Ayubu ameketi, akamwambia Ayubu, sikiliza bwana wangu, tulipokuwa tukisherekea birthday ya mtoto wako wa kwanza, upepo ulitoka sijui wapi ukashika nyumba hii, kashika kona, kashika kona, ukaitingiza nyumba moja ikaanguka yote. Watoto wako wote 10 waliangamia. Ni mimi peke yangu nilibaki kuleta habari. Ayubu kwa machozi akainama kwa magoti, akaangalia mbinguni, akasema, asante, asante Mungu Baba, nilikuja bure, nitarudi bure. Nilikuja bila nguo, nitarudi bure. Ulinipa watoto, nawe umechukua. Hey!
Ayubu aliteseka sana duniani. Ayubu aliteseka sana duniani. Alimwomba Mungu Baba kamuokoa. Alimwomba Mungu Baba kamuokoa. Ayubu aliteseka sana duniani. Ayubu aliteseka sana duniani. Alimwomba Mungu Baba kamuokoa. Alimwomba Mungu Baba kamuokoa.
Shetani akaona hajatosheka, akamwambia Mungu, nimefanya kazi yote, nimeharibu mali ya Ayubu, nimeenda shambani nimeharibu, nimeenda kwa watoto nimeua, ngamia nimeua, kondoo nimeua. Kwa kweli siku hiyo shetani alijisifu mbele ya Mungu, lakini akaambia Mungu, unajua ukichukua hii mali mtu hawezi zunguka, hawezi tishika, lakini nitume kwa mwili wake sasa uone. Nataka nikuonyeshe vile huyu jamaa atakutusi. Mungu kamwambia shetani, nimekutuma, shika mwili wa Ayubu, uchune, utingize, uweke magonjwa. Shetani akateremuka duniani. Ayubu mwili wote ulikuwa ni upele. Ayubu mwili wote ulikuwa vidonda. Kuketi ni shida, kukaa ni shida, kutembea ni tabu, kulala ni shida, kuongea ni tabu, hata kula ngumu. Usiku na mchana Ayubu alikuwa akikaa na kijiti akikuna kuna mahali panapo mkuna kuna katika vile vidonda. Hata umbwa walikuwa wakija kulamba vidonda vya Ayubu, kwa sababu Ayubu alikuwa akiteseka. Hata paka angemlamba angejisikia vizuri, kwa sababu maumivu yalikuwa zaidi. Ai. Lakini Ayubu hakumtusi Mungu. Mwanamke wa Ayubu akamwonea huruma, akamwambia, bwana yangu, mbona unateseka? Tukana Mungu wako alafu ukufe kuliko teseke. Ayubu akapendua macho, akamuuliza mke wake, wewe kati ya wanawake wapumbavu wewe ni namba moja. Kwani tutatarajia mazuri peke yake kwa Mungu akitupa mabaya tumutukane? Kisha Mungu akamrudishia Ayubu maisha yake yote mazuri, mambo yakawa maradufu. Ewe ndugu, umeweza kuteseka, maisha yako yamekuwa ni shida, umeshindwa ufanye nini? Kwa waganga umeenda, kwa waombezi umeenda, lakini hakuna jibu. Njoo kwa Yesu ndiye jibu, umwombe Mungu Baba atakuponya. Maisha yangu yamekuwa ya shida sana, nimekimbia kila mahali kutafuta msaada. Ugonjwa kwangu imekuwa ni kama kawaida, hata vifo jamii imekuwa kama kawaida. Na kuomba Mungu Baba mwenye huruma nihurumie, unisamehe, ukaniokoe. Midomo ya wanadamu inataka kuniua, midomo ya jamii inataka kuniua, hata marafiki nao wamenitoroka. Watoto wangu wakiwa kwenye safari, ni kazi Habari wamegongwa na gari. Nilitamani nijinyonge hata nikajiue, lakini Mungu naomba ukanisaidie, ukanitengeneze moyo wangu unaougua. Ninakuomba ukaniokoe.